Ndio mwisho.
Aya, namba 78, jina lako?
Na wengine ukitoka kule, mwingine anayekuja hapo mwambie akifika angalie hiyo tape hiyo asizidi kwenda hivi.
Ah, twendeni.
Veronia. Subiri namba ndugu yangu. 79.
Manase
Faraja eh?
Iranga.
Yeah.
Brother, huyu ni mdogo wako wa last born.
Jironia eh?
Ehe. Yaani hao last born wanajua bwana.
Mwambie Kiswahili tena.
Hao wote ni wadogo zako, lakini huyu yule pale ndo wa mwisho. Sijui umenielewa? Sasa shughuli inaanzia pale. Huyu dada ameenda kumtoa mimba huyu, na mimba ilikuwa kubwa tu. Unauliza sababu ni zipi? Kwa sababu shule ameshafukuzwa. Kwa hiyo unajaribu kuwaelekeza katika njia sahihi, lakini umepanic, yani umekasirika kupita kiasi. Lakini pia na wao wanajiona wako sawa, kwa sababu wewe uliwahi kumshirikisha huyu kumtoa mimba mwanamke wako enzi hizo, na akakupeleka kwa daktari, mkaenda kukichomoa. Sasa utakapoambiwa hivyo, lazima break ifanye nini? Ishike. Yeye anachotaka kuokoa maisha ya huyu, lakini wewe huoni kama anaokoa, unaona kama anapoteza. Ungemwacha azae, anapoteza uhai, kwa sababu kuna vitu na wewe vilikuumiza, unawaza yamkini labda ningekuwa baba, ningekuwa hivi, sijui umenielewa. Kwa hiyo huyu mtoto pia ni mjeuri, ana kiburi, sijui umenielewa. Yaani ukimwona amenyamaza kimya, lakini akiongea maneno yake anaongea sio mazuri. Kwa hiyo kila mtu nadhani ameielewa karakta yake, lakini naomba mpeane nafasi. Tunachotaka kuona ni hisia. Kila mmoja ana uhusika wake. We ni mjeuri, pamoja kwamba umetolewa mimba na ni maamuzi yako, hutaki kuingiliwa. Wewe huyu hapo unaona kwamba huyu anajihesabia haki, kwa sababu mbona yeye alienda kumtoa mwanamke wake mimba, lakini wewe unaona umekosea, kwa sababu tayari wewe ulikuwa umekosea. Najua kila mtu amenielewa. Okay, stand by. Stand by. Action.
Yaani wewe ni wa kumfanyia hivi huyu mtoto? Huyu bado ni mdogo. Unaenda kumtoa mimba.
Yaani kaka, ungejua mimi nimemtoa mimba kwa ujeuri wake. Kwanza mwanaume mwenyewe simjui.
Hata kama humjui, lakini bado haikupi haki ya kumtoa huyu mimba. Angekufa ingekuwaje hapa?
Kwani kaka, simetoa mimi, umetoa wewe mimba?
Hata kama tena utulie kabisa. Tunaelewana? Utulie kabisa, wewe bado ni mtoto mdogo kabisa.
Sikiza kaka, usipaniki sana. Kumbuka nawe kuna siku kuna mtu ulimtoa mimba. Leo hii unamwona uchungu dada yako, si ndo maana yake?
Kwanza namshangaa na lopoka lopoka. Wewe mbona mengi tunasikiaga huko? Eh? Wewe kwangu mimi ndo unaona ajabu leo. Tunasikia mangapi? Eh? Mdogo wako mwenyewe nimeona nahitaji kuendelea na shule.
Sikiliza, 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 sikiliza.
Nisikize nini?
Asanteni. Asanteni. Umesema unaitwa nani?
Manase.
Manase. Okay. Hao wadada, wewe nimeshakush.
Nani?
Shaelewa eh?
Namba 80, jina lako nani?
Jacqueline Mkua eh?
Eh? Toa sauti.
Jacqueline Mkua.
Jackie, mambo. Eh?
Eh?
Unanizingua Jackie.
Unaogopa? Usiogope, sawa? Jiamini basi. Wanawake sasa hivi wanajiamini.
Asani.
Ndio mimi.
Namba?
Mm?
81.
Tia.
Eriki.
Nipo.
80.
Eric Jackson.
Eric Jackson.
Ndio.
Eric Jackson?
Ndio.
Nimesikia asante na
Hii ni fire. Hii hata uko trigger. Okay, naomba niwape hii scene iko hivi. Huyu ni dada yenu.
Eric Jackson namba 83.
Eh. Au kwa kwako iko tofauti? Eh?
Nimeweka 82.
82. Ah, hebu.
83 ni Hanifa.
Nini? Hassan Faraja 81.
Faraji.
Faraji, alafu Eric Jackson 83. Alafu Jacqueline Mkua 80. Si ndio hivyo au iko tofauti kwako?
Hanifa ndo namba 83.
Ah, no, usipate hii. Ah. Basi umekosea tu. Haina shida.
Scene iko hivi. Nyinyi wakaka wawili, huyu ni mdogo wenu. Amerudishwa na dada yake hapo nyumbani, dada yenu alikuwa anaishi, alifumaniwa ametembea na mume wa nani, wa dada yenu. Sasa mnajaribu kumuonya, lakini hataki kuonywa, ndio maisha yake aliyochagua.
Yaani mmekasirika, mnaweza mkampiga hata mbata. Lakini yeye hajali, na mkimpiga mmeenda polisi. Kwa hiyo conversation ziko hapo. Ana kiburi sana, ni mjeuri sana. Dada kaa katikati.
Amefanyaje? Ameachika huko,
Kama hujaelewa mwambie sijaelewa, naomba nieleweshe.
Naomba nieleze. Huyu ni mdogo wenu wa mwisho.
Ndio.
Amerudishwa nyumbani na dada yenu mkubwa kwa sababu dada yenu alimfumania anatembea na mume wake ambaye nyinyi wawili ni shemeji yenu. Hasa hicho kitendo hamjakipenda, lakini yeye anapenda na anabishana na nyinyi kwa sababu yule mwanamume anampenda na yule mwanamume kamtongoza yeye mwenyewe, yeye hakumfuata wala hakumuita.
Amekolea.
Sasa nyinyi mnasemaje? Na yule bwana kama mtamfukuza hapa yuko tayari kumpangia. Na yeye kwa sababu amempenda yuko tayari kwa vita.
Ndio. Umeelewa?
Ndio.
Okay. Umeelewa darling?
Okay, stand by. You to go. Action.
Hivi una akili wewe? Eh? Hivi kwa nini umeamua kuchukua maamuzi hayo? Eh?
Kaka, hebu muache kwanza. Hivi dada yangu, hivi ulikuwa umewaza nini kuanza
Asante.
Mwache.
kutembea na mume?
Maana atakupiga, mpe nafasi. Kwa nini unafanya hivyo lakini? Mwache kwanza.
Are you serious?
Okay.
Action.
Action.
Tunarudia upya.
Anza upya.
Anzeni upya.
Action.
Dada ukoje? Tumeongea mara ngapi kuhusu tabia?
Mwambie huyo bro.
Ah! Sikia nikwambie, sawa?
Make
Kama unahisi kwamba maisha haya wewe huwezi kuishi maisha haya, ni bora uondoke, uende huko unakotaka ukaishi, lakini sio kwa staili sister. Unatudhalilisha hivyo.
kwenda kutembea na shemeji kweli?
Eh?
Eh?
Hivi kwani kaka?
Sema.
Afu sikia, sikia.
Nyinyi mnaniforce mwanaume kutembea naye au mnamtaniforce mimi mwanaume wa kuwa naye?
Hebu ongea vizuri, sisi ni kaka zako. Kwa hiyo ndo katembea na dada zako, hujaona mwanaume mwingine yote mpaka utembea na shemeji yako, una akili?
Shemeji.
Asanteni, asanteni watoto wazuri, asanteni.
Maamuzi yangu.
11.
Eric namba ngapi? 83.
Ndio pale alipochanganya. Inabidi baadaye.
Samani.
Niambie.
Eric Jackson
Kuna namba zimeingiliana hapo.
Juma Bala Balagombo.
Juma Baragongo.
83 ameshatoka na 83.
Wewe Muhangaza
Yule alikuwa 82, wewe 83 eh?
Haya, sawa, haina shida.
au Muha?
Kwenye namba yako ya ushiriki ya picha ilikuwa na ngapi? Namba ngapi?
83.
Basi huyu ndio 83.
Haya, sawa. Basi mkitoka tu
Na yule 83 katoka sasa
Eric Jackson
mnakuja.
hivi.
83. Ndio hii sasa.
Haya.
Na wewe kama iko
Wewe niangalie kwenye
Basi nahisi yule ni
83.
maana naomba simu yako
82.
Yule 82 eh?
niingie kuna kitu niangalie.
Umeona?
82.
Yule 82.
Hiyo 82.
Yule alikuwa 82 ndio.
Kwa hiyo tuendelee 83.
83 huyo hapa.
Hanifa.
Hanifa, huyu ndio 83.
Basi haina shida. Wewe ndio 83. Kwa hiyo ina shida bado.
Nani?
Salma.
84.
Hanifa
Hanifa Nasibu.
ndio 83. Anayefuata
Salma Hamisi.
Umesema nani?
80 ngapi?
Hanifa na 84.
Anayefuata
Anayefuatia
171.
Salma Hamisi.
171.
baba, hawa ni watoto wako, lakini ni wahuni sana. Lakini sosi ya uhuni wewe ndio uliwa, sijui nitumie kile kuwa spoil ni nini? Yaani kuwadekeza. Maana nilikuwa natafuta Kiswahili
umewalea malezi ambayo sio sahihi.
sio sahihi. Wana uhuru wa kukujibu chochote, lakini sasa wewe una kitu ambacho unataka kukilinda saa hizi.
Wewe usidondokee.
Ukiangalia una kesi ofisini, unaweza kwenda
Mpaka nimekaa mimi.
Umemaliza?
kufilisiwa mali zako.
Na yani upepo ndo unafanyaje?
Sasa unajaribu kuwatengeneza, kuwarudisha kwenye njia, lakini umeshachelewa.
Ile mopo iko.
Yaani hata upande vipi, wana uhuru wa kukujibu kulingana na wewe ulivyowalea.
Kama upepo haurushi achana nayo kwanza.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo sini iko hivyo, nyinyi ni wajeuri sana. Baba, unatafuta njia ya kuwarudisha watoto wako. Yaani umefika wakati unatamani kuokoa kizazi chako, lakini umeshachelewa. Wana maamuzi yao, wana tabia zao, wana nini, hata ukasirike, matokeo yake unajaribu kama unatafuta busara hivi, afu busara yenyewe kama huipati. Kwa hiyo tunataka tuone sura yako zaidi, baba unayetafuta hatima njema ya watoto wako ambayo wewe mwenyewe uliiharibu, lakini watoto na wenyewe wana majibu ambayo wanafikiria wao wenyewe wanaweza wakajibu. Dada kaa huko, mweke baba katikati. Okay.
Katika mchezaji usivuke hapa.
Yes,
Angalia hiyo gundi unaiona eh? Usivuke hiyo gundi hiyo.
Na namba hiyo.
Hapo ilipoishia usivuke.
Okay, stand by.
Baba, nahitaji pesa na mtoko wangu.
Hebu sikilizeni kwanza wanangu. Tambueni Nishawaeleza mama yenu toka alivyoondoka. Haya mazingira mliyobaki mnaishi sifurahishwi nayo japokuwa.
Baba, siwezi kukuelewa.
Baba, hatuna muda wa kupoteza.
Hebu tusikilizane, hebu tusikilizane kwanza wanangu.
Tunachohitaji tunataka pesa.
Tusikilizane. Mimi ndio baba. Mnafahamu kama mimi ndio baba?
Hatujakataa.
Lazima muwe watulivu.
Lakini baba, tumekuvumilia, tumechoka.
Hebu nisikilizeni niwaambie.
Tunachohitaji sasa ni pesa.
Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Nataka niwatengenezee kitu kizuri wanangu. Kumbukeni mimi na No, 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 nisikilizeni vizuri.
Baba tunachelewa, baba tunachelewa.
Naombeni mnisikilize ninachowaeleza wanangu.
Alafu baba, sikiza nikwambie. Tunakuvumilia, tumechoka.
Nyinyi, hebu sikilizeni. Mimi baba yenu, mimi sio baba yenu.
Ni baba, lakini tunachohitaji ni
Baba
Mimi baba yangu sio baba.
pesa.
sikiza, baba sikiza, baba sikiza.
Sikiliza, sikiliza.
Hatuna muda wa kupoteza hapa baba.
Hayo maongezi tutaongea baadaye baba,
No, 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 no.
Ah, hatukuelewi.
tunawahi.
Nisikilizeni wanangu ninachowaambia.
Tunachohitaji sasa hivi ni pesa baba.
Sasa humu ndani nani baba?
Muda umeisha. Hatuna muda wa kuvumiliana hapa.
Nauliza humu ndani nani baba?
Baba ni wewe.
Humu ndani nani baba?
Baba ni wewe, lakini tutaongea baadaye, tutaongea
Kaa kimya. Haya, kaa kimya.
Ah, baba, sisi
baadaye baba bwana.
Nisikilizeni nyinyi.
hatutakuelewa.
Ah, baba unazingua.
Tunachohitaji ni pesa baba.
Wewe ujinga siutaki.
Ah, hatukuelewi.
Unazingua.
Hapa kwangu mtaondoka.
Cut, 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 cut.
Samani, samani.
Baba
Kulikuwa kuna sababu ya wote kuomba hela.
sikilizeni kidogo. Kwanza hiyo toni mnayotumia sio watoto wanavyoongea na baba yao. Watoto waliodekezwa wanaongea kwa sauti za kudeka. Unaelewa? Hata baba akifoka, kwa sababu baba yako huwezi kumpandisha sauti hivyo asikuchape kibao. Hata kama akakudekeza.
Okay.
Hebu ushusheni hiyo tempo kidogo alafu muongee kwa toni hiyo.
Okay, action.
Unaelewa vizuri?
Wewe nimekusikia, taarifa zako ninazo, lakini tulieni niwaeleze ninachotaka niwatengenezee kwa manufaa yenu, sio mimi, nyinyi.
Baba,
Baba,
Mimi umri umeshaenda.
baba, baba, baba.
Sasa lazima mnisikilize mimi. No, no, nataka niongee na moja moja.
Baba, baba nisikilize nikwambie. Mimi shule kwa kweli nimechoka.
baba,
Wewe, no, nataka nimsikilize nani sasa?
Sihitaji kusoma.
Nimsikilize nani?
Baba, mimi sihitaji tena kusoma.
Ngoja basi, chagueni nimsikilize nani?
Nimechoka.
baba, naomba unisikilize.
Nikusikilize wewe, nikusikilize.
Baba, please,
Baba, mimi shule
Nimsikilize nani?
baba, naomba unisikilize.
nimechoka baba.
Cut,
No, no, no.
Please baba.
cut, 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 cut. Haya, asanteni.
Asanteni.
Tunawaruhusu muende. Mmemaliza dakika zenu 2. Sina hofu.
Hivi umesha kujiangalia ukajiona jinsi ulivyo? Ukoje? Yaani unaweza kujifanisha na msanii gani?
Msanii hapana.
Hujafanana na msanii. Kwa hiyo umekuja kuigiza tu bila hata kuwa hata yaani
Labda ungeniambia ninayemwangaliaga sana.
Nani?
nani?
Wolper.
Nani?
Nani?
Jackie Wolper.
Jacqueline Wolper. Ndio anacheza kama unavyocheza wewe hivyo?
Yuko sawa. Asante dada, nendeni.
Yaani nimependa yaani jinsi ulivyo. Asante.
Asante baba.
Please. Second chance.
Mko vizuri.
Mko vizuri.
Mko vizuri, asanteni.
Uwe na amani.
Mko vizuri.
Kwenda amani tu, si tuna
Tunaangalia kila mmoja tu.
Kila mmoja anamwangalia. Ila kuna mtu anayekuvutiwa na mtu fulani.
Tunategemeana.
Haya, asante baba. Nendeni tu, muwe na amani.
Kwani ile nani?
85 nenda kule.
Si Mariam
Mariam Rashid Sejumbe.
Segumbe.
Sejumbe.
Sejumbe. Humu
Nehe, tuna namba ngapi dada?
85.
85.
85.
Jina lako?
Janet Buberwa.
Janet?
Buberwa.
Buberwa. Tushakutana mimi nawe.
Vibaya mno.
Nimekumbuka jina hilo.
Aya kaka.
Alafu kanikimbia
Abraham.
Abraham?
ukanitoroka.
Nipo, sisi tunasubiri nyinyi, tunasikiliza kimya kimya.
Abrahamu Abdullahi.
Abraham.
Abdullahi Ali Mkumba.
Abraham, no.
Nini?
Abraham Geoffrey.
Abraham Geoffrey.
Yeah.
087. Yes, sawa. 86 yuko.
87. Ehe.
Tume note down mama eh?
Mariam Rashidi Sejumbe.
Ume note down mama eh? Kwa sababu mimi sina huko.
Nimesha.
Tea.
Mama ni
Mama 172.
Wewe ni Abraham ama ni nani?
Abraham.
Geoffrey.
Yeah.
Abraham Geoffrey na wewe?
Janet Buberwa namba 85.
mama.
Abeba.
Hao ni watoto wako. Mimi ni mama, sikia. Huyu ni mtoto wako wa kwanza, huyu ni mtoto wako wa pili.
Nasema
Hao watoto wanakushutumu. Wameenda kwa mganga, mganga akawaambia black and white kwamba wewe ndio ulimuua baba, yani mume wako. Lakini wewe utakuwa na utetezi wako. Ulimuua kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza mahusiano na mwanamke mwingine. Na yule mwanamke kisingizio alikuwa ameshazaa. Kwa hiyo kuna hofia mali zote zitaandikwa kwa yule mwanamke. Neno hilo litakuwa mshangazo kwa watoto wako. Yaani unamuua mtu kwa sababu ya mali. Lakini utakuwa na hoja zako za msingi kwamba wanasema sasa hivi kwa sababu wanaishi maisha mazuri na wewe ndio umewatetea. Lakini wao hawaoni kama umewatetea, wameona kama umefanya kitendo cha unyama. Sijui umenielewa? Kwa hiyo yani kutakuwa na utata hapo, lakini tunataka kuona milindimo ya sauti wanasema, yani sini iendane na sauti zenu. Hatutaki watu wapayuke.
Sura, hisia, mshangao, yani vyote hivyo vitu tunavihitaji vifanye nini? Vionekane. Sijui umenielewa? Okay, stand by. Action.
Mmeniita, mnasemaje?
Mama, ndio ni kweli tumekuita. Mimi na kaka.
Dada, sauti mpenzi wangu, kwa sababu mimi hapa sikusikii.
Ndio mama, tumekuita mimi na mdogo wangu. Hebu anza kumwambia mama.
Unajua mama, sisi tunakupenda sana.
Naomba niwape nafasi nyingine. Ukienda kwenye mashindano, hakikisha unapeleka kile kinachotakiwa. Kwanza sauti zenu zitoke, kimbia sana kulia, kuwa wewe. Tunachotaka hapa ni hisia. Ni nini kinachokuliza? Kwa sababu umepanga kumwambia mama, mama ni muuaji. Nini kinakuliza? Tunachohitaji ni seriousness, conversation za kueleweka. Mtu akitoa neno tuone huyu kweli kaumizwa na kuuawa kwa baba yake. Anataka kujua ni kwa nini baba yake aliuawa. Action.
Unajua mama, tuko nawe siku nyingi mama. Mama, sisi tunakupenda sana mama. Na jambo sisi kikweli yani tunashindwa hata.
Mbona mnajizungusha zungusha? Hebu ongeeni kitu nielewe.
Mama, mama nisikilize. Mama, hivi mama unawezaje kumuua baba mama?
Dada, sijui kwa nini mimi nimekupenda muonekano wako, kwa hata unifurahishi. Kwa nini unalia? Mtu kakulia baba yako unambegi. Kwa nini unambembeleza? Unataka kujua hoji. Action.
Mama, si tumekuita hapa mama, si kuna shida sisi inatutatiza mama.
Shida gani?
Kuna mambo sisi hatuelewi yanaendaje mama. Mama, leo baba hayupo mama, sababu yako mama. Kweli? Hivi kitu kinawezekanaje yani? Yaani baba hayupo mama, sisi tumeenda kwa mganga. Mganga akatuambia wewe ndio umemua baba. Sasa hivi inawezekanaje hiyo eti dada?
Hebu nisikilizeni kwanza.
Mama, hapa mnakusikiliza. Unawezaje kumuua mume wako? Mama kweli?
Naomba mnisikilize kama mama yenu. Sasa kama hamtaki maelezo zaidi, ayongeeni tu, mkishamaliza mtaniambia.
Hiyo sio kitu tunachotaka.
Basi nisikilizeni niwaambie.
Tunataka kujua mume wako umefunga naye ndoa, unalala naye kitanda kimoja.
Mama.
Unawezaje mama?
Shut up.
Babangu.
Shut up.
Mama.
Sikizeni niwaambie watoto wangu. Nisikilizeni tena kwa makini.
Mama, tunakusikiliza mama.
Nyinyi mnaishi maisha mazuri kwa hiki nilichokifanya mimi.
Sababu kumua baba?
Sikilizeni sasa. Hivi mna habari kwamba nyinyi mngekuwa hamna haki tena?
Kwani baba alivyokuwa hai tulikuwa tuishi?
Hivi mnajua kabisa kwamba nyinyi mlikuwa hamna haki tokea baba yenu afe?
Hatuna haki na watu, tulikuwa tunaishi na baba tena vizuri tu.
Hatuna haki kivipi?
Ndiyo, kwa sababu baba yenu alikuwa na mwanamke mwingine na amezaa mtoto mwingine.
Haijalishi, haijalishi.
Sasa
Haijalishi, kwa sababu sasa hivi mnaishi maisha mazuri.
Ehe.
Si ndio?
kwani baba akiwepo tulikuwa tunateseka?
Mama, tulikuwa tuli.
Eti tulikuwa tulikuwa vizuri.
Hatutoki.
Eti leo baba hayupo afu useme
Sasa kama mna uchungu na baba yenu, nasema hivi, kama mna uchungu na baba yenu, mnyoshe njia, mniache.
Hapana.
Mniache.
Nisikilize mama. Hapana, hujafanya.
kukwambia.
Cut, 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 cut. Tunawapenda sana, tunawashukuru. Asanteni kwa kuja.
Kamera hii.
Mambo zenu. Sini iko hivi. Wewe katikati ni mama. Alafu huyu kijana ni mtoto wako. Lakini huyu ni mke wake. Huyu mwanamke ana roho mbaya sana. Hakuhitaji wewe. Lakini huyu mtoto wako anampenda sana huyu mwanamke. Lakini una uthibitisho na vitu vya kichawi ambavyo anavifanya huyu msichana. Na ana mwanamume mwingine ambaye huyu alishawahi kumhisi. Sasa mtarumbana, lakini mwisho wa siku utatoa hizo evidence zako kwamba nina moja, nina mbili. Tena simchukii tu kwa ajili yangu, kwa sababu kwanza ana roho mbaya, lakini ana mtu mwingine na vithibitisho vipo. So what we need, tunataka kuona zile reaction zenu nyinyi wote, kila mtu avae kwenye karakta yake. Wewe utakapopata vithibitisho mwanamke wako anatoka na mwanamume mwingine na anakufanyia uchawi, utakuwaje? Na wewe dada, vithibitisho vyako vimetoka wakati mwanzoni ulikuwa unatamba, humtaki huyu mama na ushajua weakness ya mume wako. Tunaomba tupeane nafasi kwenye kuongea, tusiingiliane sana kwenye maneno, lakini tunahitaji zaidi kuona hisia.
Sawa. Na huko pia nitakuwa naenda kazini.
Anitaki mimi. Weka kuzaa nani kama sio mimi?
Mama unatubana.
Wewe msikiliza, mimi naongea na mama, hem tulia basi.
Sikiliza. Wewe mtoto huna adabu eh?
Babe, mwambie ukweli mama yako, usimfiche fiche.
Mama unazungumza na mimi.
Nasemaje? Nazungumza na wewe ndio, lakini huyu kibwengo wako sitaki aongee chochote.
Mama,
Umenielewa?
Wewe nimekwambia usizungumze, hem tulia basi. Wewe mpumbavu nini?
Nimekwambia toka mwanzo huyu sio mwanamke, muache. Mwanamke yani hana adabu, hana adabu hata kidogo. Kwanza amekuja tu kujaza choo, huu sasa mwaka wa pili, sijui mwaka wa tatu unaenda, eh? Hata kuzaa zai.
Punguza sauti.
unaona mamako anaponitukana?
Wewe mtulia basi, wewe mpumbavu nini?
Wewe nyamaza.
Mama nisikilize vizuri. Unajua mimi asubuhi tunapiga makelele, watu wote wamelala.
Yaani hizi kelele.
Nataka kujua sababu ni nini leo mpaka unaniambia mimi uje hapa nizungumze.
Nasema hivi, huyu mwanamke wako mimi simtaki. Nina habari zake zote. Kwanza zimeshanichosha kwenye masikio yangu. Kwanza nikimuona namuona kama kinyaa. Mama simtaki. Ulimzaa wewe huyu?
Ah.
Nakuuliza ulimzaa wewe?
Nimekwambia usizungumze, wewe nimekwambia usizungumze chochote.
Kwanza
Kaa kimya.
Babe, unamsikia mamako anachoongea? Yaani mimi
nasema hivi.
Nimekwambia wewe nimekwambia usizungumze chochote, kaa kimya nitakupiga.
ananitukana, ananiita mimi kibwengo.
Nazungumza na mama, sawa? Hujaniita wewe.
Na bora
Nimekuamsha uje umsikilize mama.
This is not fair.
Ni kwa nini usizungumze?
Babe, mwambie mimi sitokaa hapa kama mamako.
Nimekwambia kaa kimya, unanielewa unielewi? Wewe mpumbavu nini?
hivyo jinsi ya kuandika talaka hujui? Talaka andika na sasa nisikilize nikwambie.
Sasa mama unaandikaje talaka bila kumsikiza mama?
Huyu mwanamke wako mchawi.
Mchawi?
Huyu mwanamke kelele.
Mama, mimi mchawi.
Ni kelele.
Mama, lini umenikuta mama yako?
Nimekwambia hivi.
Angalia nitamvunjia heshima mama yako. Mimi mchawi.
Wewe mchawi.
Cut, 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 cut. Asanteni.
Mbona tupigie makofi jamani?
Asante.
Oya, umeondoka.